Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wana komenti za watu bado zinazidi kuwa nyingi sana kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa taarifa kwamba bwana RUSHAYNA yuko zake Dubenga kupitia akaunti yake Instagram. Mange Kimambi bwana ameweza kuposti picha ya RUSHAYNA na kusema kwamba RUSHAYNA yuko nchi za watu. RUSHAYNA kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa Dubai. Akasema hii, Mange Kimambi anasema hii lazima Manara itamuumiza, itamliza Manara kwamba bwana RUSHAYNA kurudi zake Dubai trip hii lazima Manara itamuumiza. Na unaambiwa kule Dubai RUSHAYNA akapelekwa na bwana wake aliye naye katika mahusiano. Ni yupi? Hilo ni swali kumkichwa kwako mtu wangu, hatufahamu. Huenda ni meneja wake Harmonize, huenda ni Harmonize mwenyewe, au huenda ni mtu tofauti kabisa. Ni mtu tofauti kabisa. RUSHAYNA anakuambia Harmonize ni rafiki yake tu na ana marafiki wengi sana, ma celebrity, ma star, lakini waga hataki kuanika. So atakapojisikia anamwanika mtu fulani. Atakapo tena jisikia anamwanika mtu fulani, lakini anao wengi sana anaofahamiana nao, ni ma best friend, wanapiga story, wanabadilishana mawazo na nini na vitu kama hivyo. Hapa baada ya Mange Kimambi kusema RUSHAYNA yuko zake Dubai na trip hii basi Manara lazima itamuumiza. Huyu akaja akasema tatizo Mange unamjaza bichwa tu huyo mwanamke, aumie kwa kipe sasa Manara. Manara katembea nchi ngapi? Hebu acha ujinga Mange. Huyu akaja akasema kwamba shida sio kutembea nchi, shida wazee wamemnyang'anya mke. Aseme sasa alijua kumtesa Barbara na Mo, sasa zamu yake. Nimeachwa staki maneno. Huyu akaja akasema kwamba yani ni kama kutwanga maji kwenye kinu. Anasema kwamba sijui unanielewa? Haji Manara hawezi kuumia huyo mwanamke kuchukuliwa na wanaume wengine. Yakaja pia akasema kwamba kinachoumia ni sehemu za siri, haumii Manara. Sasa kwamba tupo live na Sister of the Nation. Kwa sasa kwamba hii ndiyo tunasema asante Haji Manara kwa kumfungulia njia. Anasema kwamba maana bila Manara hata Dubai asingejua. Dada mkuu mwambie sikataka umaarufu. Sasa anaweka limiti za comment za nini sasa? Na kubroko watu hovyo. Muuza ubuyu wetu huyo. So hapa inavyoonekana ni kwamba amepigwa block na kwenye comment kule RUSHAYNA akaweka limit. Kwa sababu kwamba hata Manara kuna watu alimfanya akasafiri, kila kitu kina mwanzo. Kwamba hata Manara kuna watu alimfanya akasafiri. Okay. Kwa sababu kwamba kwani mimi nimekataa? Shida unamkashifu mtu stili bado ukiangalia hiyo passport anayoitumia ni ya huyo ni ya huyo anayesema kwamba hana pesa. Unajua maneno yanaendana na vitendo jamani. Sasa kama bado hadi chupi anayovaa ni ya pesa ya Haji Manara, si bora akae kimya tu. Yakaja pia akasema kwamba akajaribu bahati na huko huenda kwa Manara haikuwa bahati yake. Yakaja akasema kwamba na za chini chini anayempeleka ni bosi wa Manara. Anayempeleka ni bosi wa Manara. Uwi. Kwamba eti anayempeleka huko Dubenga ni bosi wa Manara. Kwa sasa kwamba aende hata mbinguni, lakini Manara hawezi kuumia kwa huyo. Anasema wacha kumjaza kichwa. Kwa sasa kwamba angekuwa ni mwanamke wake wa kwanza angekufa, ila huyo alifuata maarufu tu. Ajulikane ili adange vizuri. Hawezi shindana na mwanaume anaitafuta kwa jasho. Yeye atachoka na atamwacha Manara pale pale. Kama ana akili adange kwa maslahi, asilewe umaarufu tu, awe kama Uwoya. Msifieni, ila akipotea atapotea kama corona. Sasa kwamba alitupa passport, sasa ni mihuri tu kwa kwenda mbele. Mange anasema kwamba mwalike na huko Amerika. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange, kuna watu wanaomba watukane ili wapate followers, so please don't let them down, help them please.
Mwingine akaja pia akasema kwamba huyo malaya alishindikana kitambo, kwa sababu kwamba huu mwaka umeanza na matukio, sijui utaisha vipi aisee, mpaka naogopa. Da, anasema Mungu tulinde wapenda amani. Kwa sababu kwamba kwa Manara kwani Manara alikufanya nini? Mbona unamchukia sana Mange Kimambi? Mwingine akaja akasema mwacheni bwana, enjoy maisha. Mwenye maisha yenyewe mafupi haya jamani, so kila mtu aolewe. Kwa sababu kwamba siku hizi umbea hauna, so unatafuta bifu na Manara ili kumkikisha huyo mdangaji wenu, ila kwa bahati mbaya demu mwenyewe hana nyota, yani bora hata Amber Rutty alivuma, huyo hakuna hata anayemshopokea. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa Mange. Siku zote ex huumia sana. Ni sawa na sasa hivi unaona the way Paula anavokula bata Dubai, unadhani Rayvanny anafurahia? Anasema huo ni mfano tu. Hata kwa Kajala Masanja anavokula bata Dubai, unadhani Harmonize haumii? Harmonize anafurahia. Mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba siku akichafua hali ya hewa ndo utamjua Mange Kimambi ni nani. Ni shwa shwa. Mwingine akaja akasema wewe ndo unataka kumuumiza Haji Manara, jambo ambalo wala hana hata habari nalo. Binti kaanza kukongoroka, unampa bichwa ili upate interview. Wow. Mange Kimambi bwana, ongelea mabilioni ya Yanga basi kama umekosa topic. Mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba nyie vita mpaka mwaka uishe. Haya bwana.